Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Watu wawili wameuawa kwenye ghasia zilizozuka sehemu ya Imbirikani kusini mwa kaunti ya Kajiado baina ya polisi na jamii ya Wamasai katika sehemu hiyo. Ghasia hizo zilizuka wakati vijana na kina mama walipokusanyika kwenye mkutano uliojadili tuhuma za kampuni moja ya saruji kupewa kandarasi ya ujenzi wa kiwanda katika ardhi ya jamii, jambo ambalo lilipuuziliwa mbali na mwenyekiti wa ardhi ya jamii katika eneo hilo la Imbirikani. Mwanahabari wetu Ali Manzu anaarifu zaidi.
Jamii ya Wamasai sehemu ya Imbirikani iliyoko gatuzi dogo la Kajiado ya Kusini walizua rabsha hapo jana na kuifunga barabara kuu ya Emali inayoelekea Loitoktok kwa muda walipokuwa wakipambana na maafisa wa usalama baada ya kujaribu kuutibua mkutano wao. Wakiwa na hasira na kupandisha mori, vijana wa Kirani walirushiana mawe na polisi waliokuja kuutibua mkutano wao ambao walijadili madai ya ardhi yao kukodishwa kwa kampuni moja ya kutengeneza saruji. Na baada ya jaribio hilo kutibuka, ghasia zilijiri na kupelekea hasara na maafa ya watu wawili akiwemo polisi na kijana wa Kirani waliouawa. Licha ya jitihada za baadhi ya viongozi wao kuingilia kati, tayari maji yalikuwa yashamwagika, huku pande mbili za polisi na Wamasai wakikosa kuelewana lugha.
Hii mkutano ilikuwa, it was not meant really for any destruction. It was really meant for sensitizing the community about land leasing.
Hakuna jambo officially tumeipata, so siwezi zungumzia hawa ya kwamba walikuwa na grievance fulani because hawajakuja, na hiyo ndio tulitaka kuwauliza wa disarm, wakae kando ya barabara tuwazungumzie, watuambie ni nini. Hiyo nafasi walikataa na wakaanza kutushambulia.
Ni ghasia zilizochukua zaidi ya saa 2, purukushani iliyowahusisha hata kina mama wa maboma mbalimbali sehemu ya Imbirikani, wote wakiwa laumu viongozi wao kwenda kinyume na wao na kuiruhusu kampuni ya Lafarge inayohusishwa na simiti za Bamburi kutengeza kiwanda cha kuzalisha bidhaa hizo bila ya wao kujuzwa.
Our leaders walitaka ku lease land na tukakatalia last year tarehe 21 September, na wakatuambia hawawezi ku lease tena. Sasa kwa wiki 4 iliyopita wamekuwa wakikimbia mikutano kila mahali na wengine kushika watu. Tumesikia rumors, though it's not yet confirmed, that wana bribe watu ndio wanyamazie.
Uvumi ambao umekuwa ikienea kwamba eneo la Isiamali imeuzwa ama imekuwa leased to a certain company, hiyo ni uvumi na si ukweli.
Hata hivyo, usimamizi wa ardhi ya jamii ya Imbirikani ilijitokeza na kupuuzilia mbali madai ya wenyeji na kusema hakuna makubaliano baina ya wenyeji na kampuni ya saruji ya Bamburi.
Mimi kama mwenyekiti, tunakuaga na utaratibu wetu kama members wa Mbirikani ya kufanya management ya shamba letu. Hakuna jambo linalopitishwa, either ni kupeana kwa shule ama kupeana kwa ardhi yoyote kwa investor yoyote, mpaka members wote wakubaliane.
Ardhi ya jamii ya Wamasai sehemu ya Imbirikani ina zaidi ya wanachama 4600 ambao mwishoni mwa mwaka jana kulianzishwa mazungumzo ya wasimamizi wa ardhi ya jamii na kampuni ya Bamburi, mazungumzo ambayo hayakufua dafu. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, Wakristo kote ulimwenguni wameanza kusherekea wiki takatifu hii leo kwa Jumapili ya Matawi. Ni wakati ambao Wakristo husherekea siku za mwisho za Yesu Kristo kabla ya kifo chake. Hapa jijini Nairobi, Wakristo walikusanyika makanisani wakiwa na matawi kufungua wiki hii takatifu na kisha kushiriki katika ibada. Jumapili ya Matawi huwa ni wakati Yesu alipoingia Yerusalemu, Ijumaa Njema ikisherekewa siku aliposulubiwa Yesu na kuteseka kwake, kisha kusherekea Jumatatu ya Pasaka.
This is a sign of the Hosanna we are singing, just to celebrate as he enters. It's in a very humane way.
That's why we are shaking the palms in order to welcome him inside the church.
We remember Christ entrance into Jerusalem, whereby we start the Holy Week, walking with Christ until we come to the Passion, until we come to the Good Friday.
Take this time, pray, fast, grow closer to God.
Na viongozi wa chama cha KANU wamesema watahakikisha kuwa wanagombea nyadhifa nyingi za kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa katika shule ya msingi ya Salawa katika kaunti ya Baringo, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi wamesisitiza kwamba hawatafika mbele ya tume ya IEBC kutoa mwanga zaidi kuhusu madai yao kwamba tume ilishirikiana na serikali kufanya udanganyifu kwenye uchaguzi mdogo wa seneti katika kaunti ya Kericho.
Mimi kama mjumbe ya Kerio Valley, sisi tumeambiwa tumetengewa lami kutoka Ainamoi, Barwessa mpaka Koloa. Hiyo lami iko wapi? Hatutaki tutengewe, tutengewe mpaka tunatengwa. Kwani sisi tuko Jubilee au tuko nje? Si tuko Jubilee?
Mwaka wa kwanza, what did you do? The second year we allocated over 1.7 trillion. The third year we allocated over 2 trillion. Hiyo 2 trillion imefika wapi hapa? Na watu wasituambie ati kama huko Jubilee ati huko CORD. My friend, Jubilee sio Alpha na Omega. Wala CORD sio Alpha na Omega.
Wale wanatueleza sisi, endeni, endeni kotini, okay, endeni kuona IEBC, tukutane na hawa sijui nini. Ile kitu ningependa niwaulize, kwa mahakama ya fisi mbuzi atapata haki?
Na gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero ametoa wito kwa wakazi wa Nairobi kujisajili kama wapiga kura ili wabadilishe siku zao za usoni. Akizungumza katika eneo bunge la Kibra alipokuwa akichangisha pesa za ujenzi wa kanisa, Kidero amesema kwamba ili kuwachagua viongozi wenye sera nzuri ni sharti wakazi wa Nairobi wajitokeze kujisajili kwa wingi.
Because you gave me a responsibility to look after this city. You gave me a responsibility to make sure this city grows. You gave me a responsibility to ensure that we build a city of the future, ile city where you can live, work, and invest in. So we'll not allow any careless people, be they leaders, be they who it is, we will not allow them. Na kuendelea mbele, you can only do that kama uko na kura yako.
Naibu wa Rais William Ruto amewataka viongozi katika serikali kuu na serikali za kaunti kutangamana na kufanya kazi pamoja pasi na kuzingatia tofauti zao za kisiasa. Akizungumza katika kanisa la Evangelical Lutheran katika kaunti ya Kisii, Ruto ametaja kuwa ni kupitia kwa umoja wa viongozi ambapo taifa la Kenya litaweza kuvuna matunda ya maendeleo.
Viongozi wote waliochaguliwa, mbali na vyama, mbali na mambo mengine mengi, wanashirikiana kwa manufaa ya wananchi. Nawashukuru viongozi hawa na wananchi kwa kushirikiana na sisi kama serikali katika mambo ya maendeleo ya watoto wetu na sehemu zote zetu zote za Kenya.
Wingi wa vyama, ndugu zangu wa Kisii, sio kukomaa kidemokrasia, bali ni kurudi nyuma kimaendeleo na pia vile vile kutugawanya sisi katika misingi ya kikabila. Kwa hivyo sisi tunatakana tuje pamoja.
Na visa vya maambukizi ya maradhi ya moyo vimeendelea kuongezeka kwa kiasi kikubwa, huku masuala kadha wa kadha yakiwemo jiografia na umri yakionekana kuchangia pakubwa kwa maradhi hayo. Mwanahabari wetu Elvis Koskei anaarifu kwenye visa viwili vya watoto ambavyo vitakuatua moyo wewe mtazamaji.
Anapochungulia kwenye pazia ya heri, pengine akiwa na matumaini kuwa muhisani atambishia na kumwondolea mashaka, au pia kuwa na imani kwamba itakuja siku njema atakapocheza kama watoto wengine. Yote haya mtoto huyu anayaona kama mnara mrefu. Saum Athman Mdata katika uchanga wake huu Amebeba mzigo mzito wa pumu unaomtatiza. Ukimtupia jicho ni rahisi kutambua mapigo haya shingoni na kifuani yanayoulowesha mwili wake jasho.
Katembea kwenye mambo ya kienyeji pia wakasema sijui ni mambo na vititi, lakini baada ya utafiti zaidi ikagundulika kwamba ana ugonjwa wa moyo.
Saumu anavyobeba bango hili la Save My Life ni ishara tosha kuwa maji yamewafika shingoni.
Kifua chote chacheza, alafu kukohoa. Kwa sasa kwanza na hilo tatizo la kukohoa, na kukohoa kwake si kikohozi cha kawaida. Haya, nilijaribu kwenye hospitali hizi za kawaida, lakini wakaniambia huyu mtu ugonjwa wake ni mpaka uchukuliwe na nini na uko serious.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 200,000 duniani hufariki kutokana na maradhi ya moyo, huku zaidi ya watu milioni 15 wakionyesha dalili za maradhi hayo. Kwenye kisa sawia na hiki katika eneo la Mbooni, Elizabeth Mlinge anapopiga hatua ya kujikongoja bila kuwa na ufahamu ya maradhi yanayomwandama, huku ikibainika kwa asilimia 8.3 ya watoto katika eneo la mashariki mwa nchi wana maradhi haya,
Iko na shimo kubwa na kuna mshipa wenye unafanya mtu akue. Left ventricle haiko, inatakana iwekwe.
jambo ambalo limemkosesha usingizi mamake mzazi, kwani tangu alipojifungua malaika huyu hawajawahi kutulia kutokana na donda hili sugu.
Akui, mwili yake ni kidogo, ana sweat kila mara, anashindia kusweat. Roho yake inaenda mbio sana, hata nikimbeba kwa mgongo huwa nasikia ninamuumiza.
Kwa Athman Mdata na Beatrice Mlinge wamesalia na ombi moja tu.
Kama mtu ako na roho ya kusaidia, atusaidie huyu mtoto nimpeleke India, maana anatakikana 1.6 million.
Mheshimiwa Rais na naibu wake, manake sitaki nao wengi ambao labda naweza nikawataja, lakini kwa kweli mimi nataka nianzie huko juu tu, manake nimeng'ang'ana na hilo tatizo limenifikisha mahali ambapo kwa kweli sasa ninatatizika.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za michezo. Sebastian Soderberg kutoka Uswizi ndiye mshindi wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Kenya Open ambayo alikamilika hii leo jijini Nairobi. Soderberg ambaye alikamilisha siku ya tatu akiwa kileleni mwa jedwali alieleza matokeo bora siku ya mwisho na kutoa ushindi huo baada ya kukosa kushinda taji hilo mwaka jana. Matumaini ya Kenya kutoa taji hilo yalididimia baada ya Dismas Indiza kumaliza katika nafasi ya 38. Mkenya mwingine Brian Ngugi alimaliza katika nafasi ya 46. Mshindi wa mashindano hayo alitunukiwa shilingi milioni 3.5.
I was wanted to win the tournament. Serious. Probably yesterday I started an eagle and eagle, and then I went up birdie. I missed another eagle. Then after hole number 4, I couldn't believe it. Even today again,